Nini nakusumbuaga? Saidie. Mweke wapi? Mweke hata kama ni pale. Kama anaketi. Anaweza kuketi? Eh? Anaweza kuketi? Fanya hivi. Akona, hebu mwekee mtandikie pale, alale pale. Tunaomba msaidie ushers. Tuondoe hizi mavitu. Lazima mtandikie kama ni matu. In the name of Jesus. Tuondoe kwanza hizo vitu kwanza. Msiweke chini kwanza. Ngoja kwanza atandikiwe ile nini. Kuna carpet kule nyuma. Unasema kuna mikeka kule nyuma inatega. Tandikie pale akalale. Father, in the name of Jesus, I thank you for your healing. I thank you for your deliverance. And I thank you for your restoration. I cancel every evil and I cancel every spirit of death. And I speak the mercies of God upon your son. In the name of Jesus, let the breath of life puliziwe kwake. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Healing. Jesus' name. I cancel death and I speak life. Have mercy on her. Have mercy on you. Father, I speak every witchcraft die from the roots. Witchcraft die from the roots. Jesus' name. Amen. Saidia na maji. Baba, nabariki haya maji. Yesu ya kawaida akabebe uhai wa Kristo ndani yake. Napoendelea kunywa awe recovered in Jesus name. Sawa. Na kisha nipigie simu nikuombee mahali popote ulipo. Atakuwa recovered. Si ulimpata kimuujiza? Ushuhuda wako nishuhudie ama ninyamaze? Nishuhudie. Ushuhuda nishuhudie. Nishuhudie ama ninyamaze? Nishuhudie. Simama. Unaona, dada yangu huyo alikuja nikamwombea 2018.
Yeah.
2018. Nikamwombea, Roho Mtakatifu akaniambia unaenda kupata mume au utaolewa. Akaniambia hii pastor, mimi nimezeeka. Uniambia uko na 50
Nilikuwa nina
49. Niambia siwezi. Kaambia utapata mume wa miaka 52. Nilimwambia tutapata mume wa miaka 52. Baada ya maombi mume akatokea wa 52, akamfuata mpaka kazini mwenyewe, akasema nimesikia tu kuna mke wangu hapa, ama nasema uongo? Mpaka akampata na akamwoa, wakafunga harusi. Yule my brother pale akoko haamini. Sasa tunaomba rehema za Bwana ziwepo kwake. Watu wanaweza wakakosea, lakini mbingu zinaweza zikasamehea. Through the grace of God let it be so. Uhai urudishwe kwa mzee wako na rehema za Bwana. Kila laana iliyorushwa ya uchawi ianguke na uzima uwepo kwake.